A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi khalaqal janna al-insa wal janna. Alhamdulillahi khalaqal layla wan nahar. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-qamara fihinna nura wa ja'ala shamsa siraja. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'du, ndugu yangu, nikukaribishe katika darasa hii, chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Usiache kufuatilia katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ili kuweza kupata mambo kadha wa kadha. Naam. Kichwa chetu cha habari katika darasa yetu ya leo kinasema fahamu kuhusu ulimwengu usioonekana na vimbwanga vyake. Naposema vimbwanga ni zile hali ahwali za ajabu, tuseme, tunaweza tukasema hivyo, au watu wengine unaweza ukasema ni kama vituko. Naam. Leo biidhnillahi alkarim tutaelezea kwa uchache tu kidogo katika maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu wa hao viumbe. Hadithi miongoni mwa hadithi inayosema siku moja alipata kwenda mtukufu mmoja katika viumbe watukufu katika ulimwengu wa hao viumbe wasioonekana wa kimajini. Majini ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaumba kwa moto. Ameumba kwa moto, na historia yao walikuwa wakitawala katika ulimwengu kama sisi ambao wanadamu tunavyotawala, sisi ndio makhalifa wa ardhi. Maana yake tunasema makhalifa wa ardhi kwa sababu utaweza wewe kuishi popote unapotaka. Famshu fi manakibiha khalaqa lakumul ardha dhalula famshu fi manakibiha. Kwa hivyo utaweza kwenda kujenga popote pale unapotaka. Nataka nikajenge chini ya mti fulani ubuyu, mimi nataka nikajenge kando kando ya bahari, mimi nataka nikajenge juu ya mto. Wewe mwenyewe tu utaamua, utajifanya unachotaka. Sasa mafuriko yakija kikuzoa, hapo ndio utajua kwamba una akili au huna akili. Au mimi nataka nikafanye jambo fulani mahala fulani. Kwa hiyo una uhuru wa kufanya lolote. Hivyo majini nao walikuwa, maana yake kabla yetu sisi kuumbwa, walikuwa wakitawala katika huu ulimwengu. Lakini kuna kitu walikifanya, walifanya ufisadi mbalimbali, walimwaga na damu, walipigana, walidhulumiana, mwenye nguvu kumuonea dhaifu. Hivyo mwisho wa siku ndio wakaja wakatolewa na wakaondoka katika ulimwengu huu. Baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, basi wakaweza kutawanyika, wengine wakaenda mabaharini, wengine milimani, hivyo katika hali ya namna hiyo. Lakini ndugu zangu, kutokana na baadhi ya vitabu ambavyo havina ithibati tunavyoelezewa, uzuri wake ukiwa msomi, ukiwa unapenda sana kusoma vitabu, utajua vitu vingi sana. Hata Qur'ani ukitaka kuisoma Qur'ani kujua vitu vingi, basi ukisoma Qur'ani utajua vitu vingi sana. Utaweza kujua vitu vingi sana. Yaani faida ya kusoma. Ndio maana anayesoma msomi tofauti na ambaye hasomi. Ule ambaye sio msomi siku zote anakuwa anaropoka tu, anaweza akaja hajathibiti hivyo, sio msomi. Lakini watu wasomi unakuta kwamba wala hahangaiki kwa sababu anajua kitu fulani kinapatikana katika sehemu fulani. Sasa kusoma soma, ndio maana ninasema, kwa nini ninasema kwamba haina ithibati iliyokamilika? Kwa sababu haijathibiti, sijapata ithibati yake iliyokamilika kupitia Qur'ani wala hadithi, lakini kutoka kwa watu ambao wenye hikma, unaona wametuelezea kutoka na hikma zao. Kwa mfano historia ya bwana Firaun, Qarun, unakuta imeelezewa ndani ya Qur'ani kama onyo. Imeelezewa kama onyo kwamba Firauni alifanya hivi, alijiita yeye ni Mungu, lakini historia yake kama yeye Firaun alianzaanzaje, alikuwa kuwaje, unaona eh? Alinyonya kwa nani, baba yake anaitwa nani, alikuwa mji gani, naam, na alikuja akatawala labda Misri kama hivyo, lakini historia yake wanaita background yake huko nyuma ilikuwa vipi? Kwa hivyo unakuta katika Qur'ani haipo, Lakini tunaelezwa na wanavyuoni, ukisoma sasa katika vitabu, maana yake ukisoma katika vitabu ndio utakuta hayo mambo. Kwa hiyo nasema sijapata ithibati katika hili kwa sababu katika Qur'ani na hadithi haipo. Sasa basi, ulimwengu upo, ulimwengu wa majini ambao uko upande wa pili. Uko upande wa pili. Na inathibitika au inasadikika wapo wanaofika huko. Wapo wanaofika huko ujinini au katika huo ulimwengu hawa wa majini. Kule wanapotuelezea au wanavyotuelezea kwamba kule kuna mambo kidogo ni ya ajabu sana. Kuna mambo ni ya ajabu. Nyinyi viumbe wa kimajini pia najua mpo hapa mnanisikia. Sina maana mbaya kwamba ninatoa historia na siri za huko kwenu. Kina Abdul Jadid, kina Sheikh Abdul Qadir. Naam. Kwa hivyo huko hakuna, huko kuna maajabu na maajabu na siri na maajabu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika ulimwengu huu. Wale ambao walioweza kwenda na kutokana pia na maelezo ya vitabu mbalimbali ambavyo tumeweza kuvisoma na kuvipata na historia ambayo iliyopo. Wapo wanaofika huko, wapo wanaofika huko, wengine wanaita kwa masharifu, nyumbani kwa masharifu au katika nchi ya masharifu, wengine wanaita nchi za wazee, kwa wazee, wengine wanaita majadu. Hivyo huko kupo, huko kupo. Lakini kuna maajabu katika uendaji katika nchi hiyo au katika ulimwengu huo. Sio kwamba unaweza ukasafiri tu ukatoka hapo ukasafiri ukaenda, hapana. Unaweza tu ukaingia kama halwa fulani ukajikuta uko huko. Naam. Au ukaenda kwa miadi maalum. Hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imethibiti, ambayo ameielezea Abdullah bin Mas'udi, alienda mtume huko, lakini aliendaje? Maana yake ni kwamba walikuwa naye, ghafla tu akamuona, yani wakashangaa haonekani, amepotea. Ni hadithi sahihi. Wakamtafuta sana katika majangwa, katika misitu, katika mabonde, lakini cha ajabu wakaja wakamuona ghafla tu, wakamuuliza ulikuwa wapi? Ndio akaelezea kwamba mimi nilikuwa huko ujinini. Ndugu zangu, huo ulimwengu upo. Sasa ukifika kule kumegawanyika, kwa sababu majini na wao pia wapo wema na wapo wabaya, wapo waovu, wapo wema. Kwa hivyo ukifika kule kumegawanyika kama ilivyokuwa hapa duniani kwetu. Unakuta kwamba sehemu ambako wanakoishi waovu wabaya, basi huko wanaishi waovu tu huko, na sehemu ambayo wanakoishi wema, basi huko wanaishi wema tu, na wanaingiliana kwa sababu pia kadhalika wana kanuni zao kama tulivyokuwa na kanuni sisi. Ukienda kwenye nchi ya mwenzako, manake kwenye ardhi ya mwenzako unaingia kikanuni. Kwa hiyo wanaingiliana, ndio maana unafika kule, wapo Wakristo kule, Mayahudi wapo kule, Waislamu wapo kule, mchanganyiko. Kwa hiyo unakuta kwamba hawa wanaenda huku, wapo ambao pia wanafanya jeura hivyo. Lakini sasa ukifika kule, maana yake ni kwamba hutakiwi uwe na tamaa. Maana yake ukifika kule kila unachokiona ni cha kidhahabu. Unaona eh? Sisemi kwamba nakuelezea uende kwamba nakupa habari kwamba ukienda ukifanya hivi. Hapana, nakuelezea kwamba huu ni ulimwengu ambao upo. Huu ni ulimwengu ambao upo. Sasa sisi kama upo ulimwengu huo, tunataka tupate faida gani? Tunataka tupate nini? Kama upo sasa ndio iwe nini au ndio iwe vipi? Mwingine anaweza akasema sasa mbona unatupa tu historia, sasa iwe vipi? Maana yangu ni kwamba kule wapo viumbe ambao wanatoka kule pia wanakuja huku duniani. Wengine wakija huku duniani wanaweza wakaja, usije ukashangaa kaja amekuja kiumbe akwambia mimi nataka nikupatie kitu fulani, mimi nataka uwe rafiki, mimi nataka uishi na mimi katika ulimwengu. Wapo wanadamu ambao unakuta kwamba anaishi na kiumbe wa kijini, anaishi na kiumbe wa kijini, amejengewa labda majumba mathalani, au amepewa mali hapa duniani. Kule kwao zile mali zipo, kwa sababu kila kitu kwao kule ni kiko katika mujaradi wa dhahabu. Kwa hiyo sio kila jini anakuwa ni mwizi katika mujaradi mwingine. Kwa wale ambao unakuta mtu anakuambia sasa ana mali, ana majini, mali, sio kila mali anayokuletea jini basi ni ya wizi. Maana yake kila kitu asset kule kwao ni ya dhahabu, ni ya madini.
Na ndio maana wengi wanaosema wanasema kwamba, na sio hivyo wanaosema hivyo ndivyo ilivyo, kwamba dhahabu mara nyingi kama imetawaliwa na wao, dhahabu mara nyingi ndio kama imetawaliwa na wao. Hata ukiangalia katika masala ya dhahabu au madini, ndani yake kuna nguvu fulani. Unaweza ukashangaa tu, kuna wakati inapanda, wakati mwingine inashuka, wakati mwingine unaweza ukawa umeiweka tu mahala ikawa imepotea. Kwa hiyo kuna mwingiliano mkubwa sana kutokana na hawa viumbe wa kimajini. Kwa hiyo kuna siri kubwa, na ndio maana inakuwa ina thamani kubwa duniani dhahabu au madini. Hivyo na hata hii almasi mfano au rubi, unaona kuna zile rubi zile zinazokaa baharini zile, unaona, au lulu na marjani zile ambazo zimetajwa ndani ya Qur'ani na katika vitabu mbalimbali, zile unakuta kuipata ile, wallahi inakuwa ni kipengele kikubwa sana, na ukiipata hiyo wewe ni tajiri mkubwa sana. Sasa kuna vitu ambavyo vinakuwa katika, lakini ala kuli hali ni kwamba kila jini ambaye unakuta kwamba labda amesababisha kupatikana kitu cha thamani kwa mtu, haina maana kwamba yeye ndio anakuwa amekuwa ni mwizi. Hapana, hapana, ila huwa wale wamekalia dhahabu na kila kitu kwao kiko katika mujarradi wa kidhahabu. Ndugu yangu, yapo maelezo mengi sana na mazuri ambayo nitamani niyatoe, lakini kuchelea urefu wa darasa nitaishia hapa, na katika darasa nyingine ijayo inshallah tutakuja kuendelea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.